Imekuwa ni wiki yenye mikiki mikiki mingi sana, ukizunguka huku na kutana na Simba Sports Club na hamasa zao kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ambao utachezwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa kule Ndola, Zambia. Lakini pia ukizunguka tena kwa upande mwingine unakutana na mtani wao Yanga Sports Club, ikiwa yeye anaelekea kule Rwanda kwenda kumenyana na Al Merrikh katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Tunafahamu Al Merrikh ni kutoka Sudani, lakini mchezo utapigwa katika uwanja wa Pele Kigali kule nchini Rwanda. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela, na kama kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Leo sasa nikaona bora nimtafute mchambuzi na mtangazaji wa soka kutoka Azam Media, Ayoub Hinjo, niweze kuzungumza naye kuhusiana na mitanange hiyo ambayo Simba na Yanga wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kila mmoja anazungumza lake. Vita imekuwa ni kubwa sana isiyoumiza ya hamasa. Huyu anakuambia tunakwenda kuichafua Rwanda vibaya sana, mwingine anakuambia Zambia hapatotosha. Ayoub Hinjo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimefurahi umeitikia vizuri.
Na mimi nafurahi.
Nijua itakubabaisha.
Ah, hapana, hawezi kunibabaisha.
Vitu vidogo hivi.
Vitu vidogo kabisa hivyo. Vitu vidogo sana.
Azam wanasemaje?
Mungu ni mwema, panaendelea vizuri. Kama kawaida, shughuli za kila siku zinaendelea. Yes.
Ligi imesimama, nini ambacho Ayubu unakuwa unakifanya katika kipindi kama hiki?
Kuna mambo mengi ya, kuna vipindi vinaendelea, tumo humo ndani, tunajaribu kujishirikisha kwenye vipindi. Kuna kipindi kinaitwa Viwanjani, nafikiri unakiangalia angalia. Kipo Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia kuna shughuli nyingi ambazo unazifanya. Unaweza kukaa kwa sasa kuanza kufuatilia kwa namna gani ambavyo wapinzani wa Simba na Yanga walivyo, wanaendeleaje huko walipo kuelekea kwenye michezo hii. Kwa hiyo kwa muda huu unapata vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo pengine unaviandika pembeni, utakuja kuvitumia siku nyingine huko ikibidi. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi niko njema kabisa. Yeah.
Katika vitu ambavyo ulikuwa unaviandika kwa kipindi hiki ambapo ligi imesimama, ni vitu gani vilikuwa vinakuvutia unasema hivi ligi ikirejea nitapita navyo?
Of course mimi napenda kusoma sana. Yaani kwenye kitu ambacho napenda kukifanya kwa kiasi kikubwa ni kusoma. Mimi naweza kuambia na novels, kumaanisha zile riwaya za kusoma zaidi ya novel 30. Yeah. Kwa hiyo unakaa unasoma kitabu kimoja baada ya kingine, soma kitabu kimoja baada ya kingine.
Zinahusu nini?
Stories. Napenda story. Yeah, naangalia movie kwa kiasi kikubwa, nasoma vitabu, pitia mitandaoni kujua watu wengine wameandika nini. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nakifanya. Kwa hiyo nikiwa ofisini nitafanya kazi, nikiwa nyumbani nitasoma novels, nitaangalia movie, nitasikiliza music kwa sababu na mimi ni binadamu.
Sawa. Ayubu, katika kupita pita kwako kusoma huko, kwa sababu unapenda sana kusoma, kwenye hii michezo ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga kwenda kumenyana na Al Merrikh kule Rwanda, lakini kwa upande wa Simba kwenda kumenyana na Power Dynamos kule Zambia, kitu kikubwa ambacho umekutana nacho wana michezo wanakizungumza sana na wewe wakichukua ni kipi?
Kwanza si wapinzani dhaifu. Wengi wamekuwa wakiwadogosha kwa kiasi kikubwa sana, lakini si wapinzani dhaifu. Al Merrikh ni timu ambayo ina profile kubwa. Nazungumzia profile, wasifu mkubwa kuliko Simba, kuliko Yanga kwa wasifu Al Merrikh.
Al Merrikh.
Lakini kwa kiwango unaweza kusema kwa sasa kama wanaporomoka kwa kiasi kikubwa. Kuna kushuka na kuporomoka. Al Merrikh wanaporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Pengine kuna factors ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa. Tumeona nchi yao, sababu za kivita, Nafanya ligi isimame mara kwa mara, isichezwe kwa kufuata ule mtiririko mzuri. Lakini pia kuna kipindi walikuwa na shida, nikimaanisha kwamba uchumi ulikuwa shida kwao kiasi cha kupoteza wachezaji wenye klasi A, daraja A, lile wachezaji wakubwa sana kwenye kikosi chao waliondoka wengi, waliobaki ni wachezaji wa daraja la kati kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa quality ya wachezaji wao si ile kubwa ambayo ukikaa hivi sasa ukianza kulinganisha mchezaji mmoja mmoja na Yanga na Simba, unaona Simba na Yanga zimepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kiprofile nimezungumza mwanzoni kiwasifu, Al Merrikh ni timu kubwa sana. Lakini kwa current form wa viwango vya sasa unaona kabisa ni timu ambayo haina kiwango kizuri. Yes.
Kwa ndio ile kwenye makaratasi wanaozungumza kwenye makaratasi ni kubwa, lakini
Yeah, kwenye makaratasi wana timu yenye historia nzuri. Lakini kiuhalisia sasa unaona kitu tofauti. Ni sawa na tumeona TP Englebert. TP ni timu kubwa sana sana, yani TP Mazembe ni timu kubwa sana. Lakini kwa miaka miwili mitatu ya karibuni umeona fomu yao imekuwa si fomu nzuri. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho unaweza kukizungumza kwa Al Merrikh pia. Ni kati ya timu ambazo zina hiyo shida. Ingawa Sudan ni taifa la kisoka ujue, na mashabiki walevi wa soka, yani wanazipenda timu zao. Al Hilal ni kati ya timu ambazo zina wafuasi wengi na Al Merrikh ndio timu kubwa zaidi ambazo zina wafuasi wengi sana kwenye soka la Sudan. Lakini watu wanakosa ladha ya kuona soka. Mfano hivi sasa Al Merrikh wanacheza michezo ya Rwanda kwa sababu nchi haiko katika hali nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki wa Sudan wanakosa ladha ya kuiona timu yao pendwa. Wenyewe wanajiita the Mars. Mars unajua ni sayari ya Mars. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kusema ipo katika wakati mgumu sana hivi sasa. Yes.
Sawa. Kwa hayo yote ambayo umezungumza, huu wakati ambao wanaopitia hapa kati mambo ni mengi. Ni mpinzani wa namna gani kwa Yanga kwenda kukutana naye kule Rwanda?
Of course wanasema usiseme ukamaliza. Usiseme ukamaliza.
Usinene ukamala hiyo.
Usinene ukamala. Pamoja na kuwa na historia nzuri, bado wana timu imara, timu ambayo inaweza ikapambana, wanaweza kupata matokeo. Inategemea ni kwa namna gani ambavyo wanaingia kwenye mchezo, wamemsoma vipi mpinzani wao na wao wanakwenda kufanya kitu gani. Pasina shaka Yanga ni timu ambayo inaonekana kirahisi. Na nafikiri uwepo wa Azam TV umewasaidia wengi kuweza kuona ligi ya Tanzania inavyoenda na kuzijua timu zake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa wapinzani ambao wanacheza na Yanga, wanacheza na Simba kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuzi approach hizi timu, kwa sababu ni timu ambazo zinaonekana kwa kiasi kikubwa. Na nafikiri Al Merrikh wametumia hiyo nafasi. Kocha wao Osama, kocha mwenyewe jina lake Osama. Kazi anatisha Misri.
Anatisha.
Wana kocha Misri jina lake Osama. Ni kati ya makocha ambao wana uwezo mzuri sana wa kuendea hizi mechi. Walicheza na Otoho ya Congo Brazzaville na kufanikiwa kuondoa, waliwaondoa Otoho. Lakini pia sasa wanakwenda kucheza na Yanga, Yanga ambayo tunaweza kusema ni timu bora hivi sasa nchini, wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, na wana wachezaji ambao wanaweza kukuamulia matokeo. Mchezaji mmoja mmoja anaweza kaamua matokeo. Kwa hiyo as a team watakufanyia kitu kizuri, lakini pia hata kwa mchezaji mmoja mmoja anaweza kukufanyia kitu cha kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri Al Merrikh watakuwa na mlima mkubwa sana mbele ya Yanga, lakini haimaanishi kwamba Yanga hawatakuwa na mchezo mgumu mbele ya Al Merrikh. Yeah.
Labda kwa upande wa wachezaji ambao wamewasajili Al Merrikh kwa kipindi hiki, kwa sababu umesema wapo wale ambao walikuwa pengine watu walikuwa wanawahofia, labda sasa hivi hawapo, ndio maana watu wanachukulia kama ni wapinzani ambao sio wagumu kwa Yanga, kwa wale ambao labda wameingia sasa hivi au hata waliobaki wa kuchungwa.
Najaribu kuwafikiria wachezaji gani ambao wanaweza wakaleta shida, lakini hapa karibuni wamecheza michezo mitatu ya kirafiki. Pengine kocha anajaribu kuona kwa namna gani anawaweka wachezaji wake kuwa fiti kwa kiasi kikubwa sana, ili mechi itakapofika wachezaji wasiende kuanza upya uwanjani. Kwa kiasi kikubwa kwenye hii michezo mitatu kuna mchezaji amefunga mabao mawili, Somebody Busi kama nitakuwa niko sawa. Ni mshambuliaji, ni mchezaji mzuri sana. Lakini kundi kubwa la wachezaji kwa hapa karibuni lilitoka kwenda kwenye timu za taifa, walitoka kwenda kucheza michezo ya kufuzu AFCON. Wamerejea hivi karibuni kwenda kuungana na timu. Kwa hiyo bado kocha wao kisikiliza mahojiano ambayo aliyafanya, anasema bado anaendelea kutengeneza timu yake. Timu yake bado anaamini haina balance nzuri sana. Kwa hiyo anatafuta uwiano mzuri ambao utawaweka sawa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga, na pasina shaka inaweza kuwa mind game kwa sababu wapo makocha ambao wana uwezo wa kucheza na mind game na wapinzani mkachukulia poa kwamba kocha wao amesema bado hawako vizuri, afu mnaenda kwenye mechi mnalegeza, mnakutana na surprise na washangaza. Kwa hiyo inaweza kuwa mind game au anaweza kuwa serious kutokana na kitu ambacho anakizungumza. Kwa kiasi kikubwa naamini atatengeneza timu yake kwa kutegemea ni wachezaji gani ambao wako fiti, wachezaji gani wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini pia ataitengeneza timu ambayo endapo akikosekana mchezaji basi pengo lisionekane. Yani kuwe na tunasema collective as a team, waoneshe kitu kikubwa sana na si kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa sasa unaona kabisa ni timu ambayo inatengenezwa kuelekea kwenye mlengo wa kurejesha makali yao. Yes.
Tunatizama Yanga Sports Club ambao sasa hivi tumeona kila mmoja anaona ule usajili wao wa dirisha kubwa umeanza kulipa. Max Nzengeli pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa muda aliofika tu Yanga ameonyesha makali na anaimbwa. Hata kama tunakumbuka ile siku ambayo Max Day walifunga 5-1 dhidi ya Asas kutoka Djibouti, lakini katika yale matano Max akafunga mawili, na kuna wachezaji wengine kama kina Pacome, Kunkun na wengine wanafanya vizuri. Niambie kuhusiana na faida ambayo yuko nayo kocha Gamondi kuelekea katika mchezo huo.
Faida ni kuwa na kikosi ambacho kina machaguo mengi. Kwenye kila nafasi hivi sasa kuna wachezaji ambao viwango havipishani. Na faida kubwa zaidi ni wachezaji hao kuoneshana ushindani mkubwa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi Avic Town. Kila kocha anapenda kuona wachezaji wake wakijitoa zaidi. Nachukua msemo wa mchezaji wa zamani wa Manchester United Ryan Giggs, alisema mazoezi ya Manchester United yalikuwa ni zaidi ya mechi ambazo wanakwenda kucheza, kwa sababu kila mchezaji alikuwa anapambana mpaka tone la mwisho la jasho lake, akiamini kwamba hii ndio nafasi pekee ya kwenda kumshawishi Sir Alex Ferguson amchague kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo mechi, yani wanaamini kwamba mazoezi yalikuwa makali kuliko kwenda kwenye mechi ambayo watakwenda kucheza, kwa sababu kila mchezaji kwenye mazoezi anafunguka kwa 100%. Nafikiri hata kwa Gamondi anaona kabisa kwamba kwenye eneo la goalkeeping kuna kipindi tumeshashuhudia mechi ambazo Jigi yupo kacheza Metacha, Metacha akafanya vizuri. Tumeshashuhudia upande wa kulia yupo Yao, lakini Kibwana kuna mechi alicheza. Wakati mwingine kocha wanamtumia Dickson Job upande wa kulia, kushoto Nickson Kibabage ameshacheza dhidi ya JKT. Katikati kuna Baka, kuna Jobu, kuna Bakari Nondo, kuna Gift Alfred. Kwenye kiungo ndo usiseme, wana wachezaji wengi, Aucho, Mudathiri, kina Azizi, sio kina Maxi, yani wachezaji wengi kwenye eneo la kushambulia, Kennedy, Konkoni, nani kijana mwingine Walidi. Kwa hiyo wanaona kabisa Yes, Clement Mzize, wana wachezaji wengi sana, yani kwenye nafasi moja hukosi watu wawili au watatu.
Clement Mzize.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwanza kocha kinamfurahisha kwamba okay, sina mchezaji ambaye mwenye nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Na ndicho kitu ambacho unaona kabisa wachezaji wa Yanga wanaanza kupambana from training ground na kwenda kukionyesha kitu kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio faida kubwa Ambayo Gamondi yuko nayo kwamba wachezaji wake wako tayari kumuonesha wao ni watu wa aina gani, na yeye yupo tayari kuchagua timu ambayo itakwenda kumsaidia kupata matokeo kutokana na mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye. Yeah.
Kwa kumwangalia kocha Gamondi na aina yake ya uchezaji, lakini pia ukimwangalia kocha wa Al Merrikh, labda kocha Gamondi anatakiwa aingiaje kwenye huu mchezo ili kuhakikisha anaondoka na matokeo mazuri?
Yanga wapo ugenini, ingawa hata Al Merrikh naye yupo ugenini. Yaani ni timu ambazo zinakutana neutral ground. Na pasina shaka kila timu itahitaji kuona wanaanza vyema sana katika mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza unakupa taswira, mchezo wa pili unaingia vipi. Pasina shaka baada ya kucheza dhidi ya Asas, wapinzani ambao kila mmoja aliamini Yanga wanakwenda kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yao miwili, na tumeona waliscore mabao 7 kwenye mechi mbili. Si kitu ambacho kitamshangaza mtu. Lakini kuelekea kwenye mchezo huu unaona kabisa kocha na wenzake kwenye benchi la ufundi wako tayari kuisaidia timu yao kupata matokeo. Naamini atatengeneza timu ambayo itakuwa na balance nzuri sana. Na kuona kwa namna gani wanaweza kuwa bora kwenye kushambulia, kwa namna gani wanaweza kuwa bora pia kwenye kuzuia, kwa sababu you never know mpinzani wako amejipanga kwa namna gani kuweza kutumia advantage ambayo yuko nayo yeye. Huenda El Merrikh wamekaa na kuwasoma Yanga kwamba ni timu ambayo ni nzuri sana, wana uwezo wa kukimbia sana kiwanjani, pengine wao wapaki basi watumie counter attacks au waamue kwenda bega kwa bega, Yanga akija na sisi tunaenda, yani waamue kupishana. Kwa hiyo kila kocha ana mbinu yake kwa namna gani ambavyo anaweza aka-approach mchezo. Mchezo wa kwanza wa El Merrikh dhidi ya Otoho ya Congo Brazzaville wali hawakucheza kwa kufunguka sana, ingawa walifunga bao la mapema kabisa dakika ya 3 nakumbuka walipata bao. Lakini baadaye lilikuja lilisawazishwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inaweza ikashambulia na kupata bao. Wanaweza kuweka pressure kwenye safu ya ulinzi wakapata bao. Na ukitazama Yanga kwa michezo ya karibuni wameruhusu bao moja tu dhidi ya Asas, lile bao la penalty, na ni bao ambalo lilimchukiza kwa kiasi kikubwa sana Gamondi kwa mchezaji wake Gift Mauya. Kwa hiyo unaona kabisa ni kocha ambaye ameitengeneza timu yake kuwa imara kwenye maeneo yote. Yanga wakipoteza mpira ni timu ambayo inaweza kutumia sekunde chache sana kurejesha kwenye maya yao, kwa sababu wana wachezaji ambao wanakimbia sana uwanjani. Kuanzia kwenye eneo la juu, kama timu pinzani inaanzisha mpira kwenye eneo lake, kina Kennedy Musonda wanaanza kupress kuanzia juu, wapo kina Mudathiri Yahaya, wapo wachezaji wengine pia kina Yao, na timu kiujumla unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinafanywa na timu. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni kwa namna gani ambavyo kocha atakwenda kuiapproach team. Sidhani kama ataingia kufunguka kwa kiasi kikubwa sana, labda akishaona mpinzani wake hana kitu cha kumuumiza anaweza akafunguka kutafuta matokeo mazuri ugenini kisha amalizie kazi uwanja wa nyumbani. Lakini kama ataamini mpinzani wake ni timu ambayo ina uhatari zaidi, sidhani kama Gamondi atataka kutoa miguu yote kwenda mbele.
Unampa asilimia ngapi Yanga kushinda huo mchezo?
60.
40?
40, 20 Merrikh, 20 zingine sare.
Sawa, ni Ayubu Hinjo. Msemaji aliniambia niseme Ayuba. Kwa hiyo nikuite Ayuba. Sawa.
Msemaji gani kwanza?
Ahmed Ali. Si ambaye yule kipa wao yule? Ayubu yule.
Amnaga Ayubu mjinga.
Kwa kila Ayubu ni fundi.
Kila Ayubu ni fundi.
Sawa. Sawa, Ayubu Hinjo huyo mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media. Tunazungumza hapa mengi na tumewatizama wapinzani wa Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi mabingwa Afrika. Amezungumzia kwa undani sana namna gani ambavyo kocha Gamondi atakiwa kuingia kwenye huo mchezo kutokana na kikosi ambacho yuko nacho kuhakikisha analeta furaha kwa wananchi Yanga Sports Club, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba.
Mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.